Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wasalatuhu wasalamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulilwafa, amma ba'd, fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yaqul walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa manni yake na kwa fadla zake na kwa kudra zake ametujalia tukafika katika awamu ya tatu. Tumefika katika kurekod season ya tatu ya kumbukumbu za wanazuoni wa Afrika ya Mashariki, ikiwa hii leo tuko katika kurekod episode ya pili ndani ya season ya tatu, ikiwa tumelenga kumzungumza Sheikh Qasim Al-Barawi baada ya kwamba tulikuwa tumetangulia kumzungumza mwalimu wake Sheikh Qasim Al-Barawi ambaye kwamba ni Sheikh Uwais Al-Qadiri. Naam, Sheikh Al-Allama An-Nahrir Qasim bin Muhiddin bin Maye bin Ali bin Umar bin Ali bin Abdullah bin Sheikh Wali bin Abdullah bin Sheikh Wali bin Umar bin Muhammad bin Sheikh Ali bin Sheikh Mubarak bin Ali Al-Waili Al-Barawi Al-Ash'ari Al-Shafi Al-Qadiri. Lakabu lake lilikuwa ni Shamsuddin na kunia yake ilikuwa ni Abu Muhammad. Sheikh Qasim Al-Barawi alizawa katika mwaka wa 1299, yani 1299 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria, sawa na mwaka wa 1881 1881 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Alizawa katika mji wa Barawa ulioko upande wa kusini mashariki mwa jimbo la Somalia, mbali na mji mkuu Mogadishu kwa takriban kilomita 207 kuelekea kusini. Barawa ni mji unaangalia pwani ya Bahari Hindi kusini, na ni mji muhimu sana katika historia ya Uislamu, kwani ni mji unaojulikana kwa elimu na uliopakata wanazuoni na mawalii wengi sana. Babake, yani babake Sheikh Qasim Al-Barawi ni Sheikh Muhiddin bin Maye Al-Waili Al-Barawi, na mamake ni Biruqiya bin Rifai bin Dera bin Umar Al-Waili Al-Barawi. Sheikh Qasim Al-Barawi alikulia chini ya uangalizi wa wazazi wake wema, kwani babake alikuwa ni mtu aloswilihi kitabia, msomi na vilevile mwenye daraja ya juu ya uchamungu. Babake alikuwa na bidii sana katika kutafuta elimu kwa wanazuoni waliokuwepo Barawa, na akajipoteza zaidi katika elimu ya fiqhi na lugha. Hii ni kumaanisha kuwa babake alikuwa ni mwanazuoni aliyekubalika na wala alikuwa hana haja ya kutunga vitabu ama kitabu chochote, kwani kule kuwa na mtoto kama huyu Sheikh Qasim yatosha kwamba kuonesha uhodari wake katika ulezi na katika kusomesha. Naye mamake kwa upande wa pili alikuwa ni mwingi wa ibada, mwenye kanaa ya mwisho na mpaka na mwenye kupa nyongo dunia. Vile vile alikuwa ni mwenye msimamo usioyumbishwa na mawimbi ya aina yoyote, hata yawe makubwa vipi. Huu ndio uliokuwa msingi wa familia yake. Walikuwa ni watu wenye maarifa na nia njema, na hakuna ushawishi mkubwa kuliko kupata malezi, mazingira na shina njema katika malezi, kwani haya ukupelekea wewe kumfahamu Mwenyezi Mungu na kusoma na kujua elimu kisawasawa. Sheikh Qasim Al-Barawi alikulia kwa nyumba kama hii tulioeleza, iliyosheheni elimu, uchamungu na tabia njema kama tulivyokwisha kuelezea hapo mwanzo. Basi hapo akakulia ni mwenye kupenda elimu na mwenye kupiga ibada makamama, na alipofikisha miaka ya kusoma babake alimpeleka chuoni, na huko akajifunza elimu ya msingi, yani kusoma Qur'ani, kuandika yani khat na fiqhi, kama ilivyokuwa ada ya watu wa Barawa. Ilikuwa mtoto hafikishi miaka ya kubalighi ila ashahifadhi Qur'ani na maanzilishi ya elimu ili ziweze kumsaidia yeye katika ibada zake. Sheikh Qasim Al-Barawi alipokuwa bado yuwasoma hapo akiwa na umri mdogo wa miaka takriban miaka 7, na alikuwa amefika katika sura ya Ankabut. Sheikh Uwais Al-Qadiri, huyu ni katika mabwana wakubwa wa Somalia, alimuona Sheikh Qasim na firasa yake ikamuonesha kuwa huyu kijana atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Hapo Sheikh Uwais akawaomba wazazi wake kuwa wampe kijana huyu ili yeye mwenyewe aendelee kumkuza na kumchunga na pamoja na kumchonga, akitarajia kuwa atamfikisha katika kilele cha uchamungu katika masiku ya usoni. Na naam, maneno yake ama bidii yake haikupita patupu. Sheikh Qasim Al-Barawi alipopata ruhusa kutoka kwa wazazi wake ya kufuatana na Sheikh Uwais, basi ndipo safari yake ya elimu ilipoanzia rasmi, kwani kando na kusoma kwake walipokuwa wakitembea kila mji na kitongoji waliokuwa wakitembea, na mwalimu wake huyu alikuwa akisoma na kuchukua ijaza kwa wanazuoni wa hapo. Yani kila mji ambao kwamba walikuwa wakitembea safarini walikuwa wakisoma, na wakifika mji ambao kwamba inayo mwanachuoni ama kuna mtu anayetegemeka kielimu, akisoma pale kwake kwa njia ya kutabaruk na vile vile kupata ijaza kutoka kwake. Pia alikuwa akihudhuria na yeye katika halakat za dhikri, na akakusanya katika hizo safari mambo mengi sana kama vile elimu, ibada, ukhalifa wa Qadiria na namna ya kufanya da'wa. Na haya ndiyo makusudio ya utume na ndiyo wanazuoni wakawa ni warithi wa mitume. Sheikh Qasim Al-Barawi kisha baadaye akaelekea mji mkuu wa Mogadishu kupitia ishara ya shekhe lake Sheikh Uwais kwa lengo la kupanua elimu yake, na huko akasoma na kumlazimu Al-Sheikh Al-Allama Abdurrahman bin Abdullah Ash-Shashi almaarufu akiitwa Sheikh Sufi ama Haji Sufi, miongoni mwa wanazuoni wakubwa miongoni mwa wanafunzi wakubwa wa Sheikh Uwais Al-Qadiri, na akasoma kwake sana na kupata maalumati za fani nyingi. Kisha kwa ishara ya walimu wake akasafiri tena na kuelekea kisiwani Zanzibar, na huko akasoma kwa Al-Allama Al-Qadhi Al-Sheikh Abu Burhan Abdul Aziz bin Abdul Ghani Al-Umawi ama Al-Amawi kwa wengine. Kisha baada ya hapo, huku akilenga kisomo cha juu zaidi, alisafiri kuelekea Hadhramut na miji mingine ya Yemen, na akasoma kwa wanazuoni wengi, na huko kote alikosafiri, na pia akakusanya ijazat chungu nzima. Labda hapa tutaje baadhi ya walimu wake kwa kutabaruku nao. Miongoni mwa walimu ambao kwamba walimfundisha kwanza ni Al-Allama Al-Sheikh Uwais bin Haji Muhammad Al-Qadiri. Huyu ndiye shekhe lake mkubwa na ndio mwalimu wake wa Fathi. Kisha kuna Ash-Sharifa Hababa Mana Masiti Al-Ahdali. Kisha kuna Sheikh Alwi bin Habib Makka An-Nadhiri. Kuna Asayid Umar Kullataini An-Nadhir, alimsomesha akiwa Zanzibar. Kuna na Al-Allama Al-Faqih Umar bin Muhammad Shatta Al-Husaini Ad-Dimyati Al-Makki, alimsomesha akiwa Makka. Kuna na Sheikh Ahmad bin Abi Bakr bin Muhammad Ash-Shatta Al-Husaini Ad-Dimyati Al-Makki Ash-Shafi, alimsomesha vile vile akiwa Makka. Kuna na Al-Imam Al-Arif Billah Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habashi, alitabaruku kwake akiwa Hadhramut na akapewa ijaza. Katika walimu wengine waliomfundisha ni Al-Imam Al-Arif Billah Al-Habib Ahmad bin Hassan bin Abdullah Al-Attas, alitabaruku kwake akiwa Hadhramut na akapewa ijaza. Vile vile akasoma kwa Al-Allama Al-Sheikh Abdurrahman bin Abdullah bin Muhammad Ash-Shashi almaruf Sheikh Sufi, alisomeshwa akiwa Mogadishu. Kuna na Al-Qadhi Al-Sheikh Abdul Aziz bin Abdul Ghani Al-Amawi Al-Barawi, alisoma kwake akiwa Zanzibar. Kuna na Sheikh Ali bin Muhammad bin Haj bin Ahmad bin Sidiq bin Uthman Al-Bakri As-Siddiqi almaarufu akiitwa Sheikh Ali Maye Al-Marke, alimsomesha akiwa mji wa Marka huko Somalia na wengineo. Hawa ni baadhi ya walimu waliomsomesha na tumewataja kwa nia ya kutabaruku na wao.
Babake Sheikh Qasim Al-Barawi, yani Sheikh Muhiddin, alikuwa akisema kuwa hidaya ya mwanawe huyu ilionekana tangu udogoni mwake, kwani yasemekana kuwa alikuwa akipenda dhikri sana udogoni mwake na moyo wake ulikuwa umefungamana na dhikri sana, bali wakati mwingine alikuwa akitoka usiku bila kuonekana na yeyote, akienda katika faragha, yani khalwa, ili apate kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani kumdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo yeye ni mdogo kabla hata ya kubalighi. Kisha baadaye anarudi nyumbani, na kwa dalili hizi zilifanya babake kuwa na matarajio makubwa sana na mwanawe huyu, kwani ikiwa hali yake ilikuwa ni hivi udogoni, itakuwa vipi hali yake baada ya kubalighi? Itakuwa vipi hali yake katika miaka ya 30 na miaka ya 40? Na itakuwa vipi hali yake katika utu uzima wake au uzeeni mwake? Sheikh Qasim Al-Barawi alikuwa ni katika wanazuoni wakubwa wa Barawa, mwenye kukusudiwa na wengi katika kuchukua elimu, mwenye kufungiwa safari na wanafunzi kutoka kila sehemu kwa lengo la kusoma na kuchukua elimu kutoka kwake. Alikuwa mwanachuoni aliyekusanya mawaddi mengi sana, mshairi mwenye ladha katika tungo zake. Mashairi yake yalikuwa kwa lugha mbili, Kiarabu na Kibarawa. Ama kwa Kibarawa alitunga kaswida nyingi sana za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kusifu Ahlul Bait na kusifu warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani masahaba na wanazuoni. Pia alitunga elimu ya tauhid, na pia anazo kaswida zenye mawaidha ndani yake na ambazo ukizisikiza utasisimkwa na moyo wako. Kaswida zake zote zikikusanywa zaweza kuwa diwani kamili. Miongoni mwa kaswida zake mashuhuri ni kama zifuatazo. Kwanza ni Qasidatul Aqidat al-Islam, ambayo kwamba inahusu imani na itikadi. Kuna na Qasidatu Marjan, ambayo kwamba ni nadhmu ya Aqidatul Awam cha Al-Imam Ahmad Al-Marzuqi kwa Kibarawa kuhusu imani na itikadi. Kisha kuna Qasidatul Hamzia, ambayo kwamba ni nadhmu ya Hamzia cha Al-Imam Muhammad bin Said Al-Busiri kwa Kibarawa lakini, na zinginezo. Sheikh Qasim Al-Barawi, ukitaka kuijua elimu yake basi soma tungo zake katika mashairi yake na pia katika vitabu alivyojaliwa kutunga, na vile vile katika uwekevu na uhodari wa wanafunzi wake. Bali yasemekana hata watu wasiokuwa wasomi walikuwa wamehifadhi kaswida zake kwa lugha ya Kibarawa, na pia wakiziimba katika baadhi ya minasaba na mikusanyiko ya kidini. Miongoni mwa vitabu vyake vilivyotangaa sana ni kitabu chake cha Qaida ya Al-Ajurumia cha Nahau. Kitabu hiki kina faida chungu nzima kwa mwenye kukisoma na kukihakikisha katika elimu ya Nahau. Sheikh Qasim Al-Barawi aliwahi kutakiwa na hakimu wa Kiitaliano katika zama za ukoloni nchini Somalia akiitwa Mr. Fernando, na akataka kumtawalisha Sheikh Qasim kuwa kadhi wa mkoa kwa sababu ya elimu yake na hadhi yake katika jamii. Lakini Sheikh Qasim akaiza, yani akakataa na kutoa udhuru na kumbainishia yeye sababu ya kukataa kwake, huku akimwambia kuwa cheo changu ni cha kueneza elimu na kuzisafisha na kuzilea nyoyo za waja, ama wadhifa unaonipa hauswihi kwa mambo kama haya. Na akamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee uteuzi huo, na filhali ampe yule anayestahiki zaidi, na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala akamjibishia dua yake, akachaguliwa mtu mwingine kusimama pahali pale. Katika wanafunzi waliochukua elimu kwa Sheikh Qasim ni wengi sana, na alikuwa akisomesha msikitini, katika halakat na pia nyumbani kwake masomo na funun mbalimbali. Baadhi ya wanafunzi wake ni kama vile Sheikh Muhammad Sufi bin Sheikh Qasim Al-Barawi, ambaye kwamba huyu ni mwanawe. Kuna Sheikh Abdurrahman bin Maalim Sheikh Wali Al-Barawi Al-Waili. Kuna na Alhaj Sheikh Muhammad Bura Al-Waili. Kuna na Asayid Aidarus bin Ali bin Abi Bakr bin Muhammad bin Aidarus An-Nadhiri, huyu ni mwenye kitabu cha Bughyatul A'mal fi Tarikh Somal. Kuna na Sheikh Ali bin Sheikh Muhiddin bin Maalim Mukarram. Kuna Sheikh Muhammad Abu Bakar almaarufu akiitwa Haji Mawairo. Kuna Sheikh Hassan bin Hussein Al-Mutuni Al-Jilal Al-Barawi. Kuna Sheikh bin Sheikh Moye bin Sheikh Maye. Kuna na Sheikh Abdul Qadir Al-Haythami. Kuna Sheikh Haji Abu bin Sheikh Muhammad Haj Al-Barawi. Kuna Sheikh Muhammad Gawo bin Sheikh Shigo Abdiyo. Kuna Sheikh Ali bin Abdurrahman bin Hassan bin Nur almaarufu akiitwa Sheikh Ali Sufi na wengineo.
Sheikh Qasim alipewa fatihi kubwa sana na Mola Subhanahu wa Ta'ala upande wa kutunga vitabu, kwani kuna zile alizotunga kwa nathri na zingine kwa mashairi, yani kwa nadhmi. Na katika vitabu tulivyokuwa na uhakika navyo kuwa kavitunga yeye ni kama Qaidatul Ajrumia ambayo kwamba ni kitabu cha nahau. Kuna na Urjuzatu Harfi Nida fi Qatri Nada ambayo kwamba pia ni cha nahau. Kuna na Irshadu Talabati Almubtadina ila ilmi sarfi ambayo kwamba ni cha sarfa. Kuna na Unsul Anis fi Manaqibi Alsheikh Uwais, kitabu hiki ni tarjama ya shekhe lake Sheikh Uwais. Kuna na Mandhumatu Aqidati Sanusiyati, hiki ni kitabu alikitunga kwa mashairi kwa kushajiisha kitabu cha Sheikh Muhammad bin Yusuf As-Sanusi kiitwacho Ummul Barahin. Kitabu hiki kinazungumzia imani na aqida. Kando na darasa tulizozitaja, Sheikh Qasim Al-Barawi pia alikuwa na darasa zingine misikitini za watu wote, sio za wanafunzi tu, bali za yani watu wote wanahudhuria. Na baadhi ya misikiti ambazo kwamba alikuwa akidarisisha ndani yake ni kama Masjid Sarmada, Masjid Atiq Abdurrahman na Masjid Baghdad. Msikiti huu wa Masjid Baghdad uliasisiwa na shekhe lake Sheikh Uwais, na ulipobomoka upande fulani akaufanyia ukarabati yeye mwenyewe Sheikh Qasim, na pia akaasisi zawia katika nyumba ya mwanafunzi wake Sheikh Muhammad Bura, ambapo katika zawia hiyo palitolewa na kusomwa vitabu vingi sana. Sheikh Qasim Al-Barawi alikuwa akiswali swala zake za tahajjud usiku, ima katika msikiti wa Sarmada au msikiti wa shekhe lake Masjid Baghdad. Kisha atalimatia hapo msikitini mpaka swala ya alfajiri, na baadaye asome nyuradi za alfajiri pamoja na dua alizohusiwa na mashekhe zake mpaka wakati wa ishraq. Ndipo aswali swala ya ishraq pamoja na duha, kisha arudi nyumbani ale chakula cha asubuhi. Akimaliza aelekee katika ile zawia aliyoasisi katika nyumba ya mwanafunzi wake, na hapo asomeshe mpaka wakati wa zawal. Itakapofika wakati wa zawal, atoke pamoja na wanafunzi waelekee baharini kuogelea. Na alikuwa akimaliza kuogelea basi atatoka kwa maji alale chale ufuoni, huku akiangalia juu na huku yuwajizungusha kulia na kushoto kwenye mchanga, huku akisema haya ndiyo mazoezi ya mwili. Kisha akimaliza aingie tena baharini aogelee tena, ndipo atoke kuelekea nyumbani. Hii ndiyo iliyokuwa ratiba yake ya kila siku takriban. Sheikh Qasim Al-Barawi aliishi ni mwenye kusaidia jamaa zake na jamii yake pamoja na ufukara na umaskini aliyokuwa nao, lakini kile kichache alichokuwa nacho ndicho alichokigawanya kwa wahitaji. Pia aliwahi kuwachimbia kisima watu wa eneo lao kwa uhaba wa maji uliokuweko huko, kisima ambacho watu walikiita Bi'ru Sheikh Qasim, yani kisima cha Sheikh Qasim. Na alikichimba kisima hicho sehemu kando na mji, na pole pole watu wakasongea karibu na eneo hilo, na mwishowe ile sehemu ikawa ni mtaa ambao kwamba iko ndani ya mji wa Barawa. Sheikh Qasim bin Muhiddin al-Barawi hakuacha kuwa ni mwenye kujipamba na hali nzuri mpaka alipoitikia mwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala adhuhuri ya siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa 1340 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, yani 1340 Hijri, sawa na mwaka wa 1922 1922 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, hapo akiwa na umri wa miaka 41 Miladia, na kuzikwa sehemu maalum katika mji wa Barawa. Inshallah, kwa haya machache ambayo kwamba tumeyazungumza, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwamba hao ndio waja wema na sisi tushikane na wao katika nyendo zao na katika elimu yao. Mpaka hapa tulipofika tukome, huku tukitoa wasia kama kawaida tunavyotoa wasia kwamba katika haya tuliyozungumza, ikiwa labda kuna mahali tumekosea, Tarehe, siku, mwezi, mwaka, sehemu ama kitu kingine chochote, twaomba msamaha. Sio makusudio yetu, bali makusudio yetu ni kuhuisha tarikhi na mienendo ambayo kwamba walikuwa nazo wanazuoni wetu hawa wakubwa, mabwana wakubwa kama hawa. Inshallah kwa baraka zao Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuendelea kuzirekodi silsila kama hizi, ikiwa inshallah katika silsila ambayo kwamba itakuwa inafuata tutazungumza Alun Nadhiri. Alun Nadhiri itakuwa ni aila ya Ali Nadhir, lakini itakuwa ndani yake tumemlenga Asayid Aidarus An-Nadhiri mwenye kitabu cha Bughyatul Amal fi Tarikhi Sumal. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.